Kwa kweli wazazi sasa hivi wamebainikiwa kuwa madrasa za Ahlus Sunna ndio hupatikana ilmu sahihi, ilmu iliyojengewa misingi yake na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ukitizama madrasa za Ahlul Bid'ah mara nyingi, haswa katika mwaka huu, jamaa hutumiana clip wakichekeshana, watoto wadogo namna wanavyocheza katika maulidi. Utamwona mtoto maskini akatika kweli kweli, kisha jamaa humvuta na video akaanza kumcheka yule mtoto, kisha ikaenda viral kama wanavyoita, ikawa ile clip yaenea kwa watu. Ni kama kuonyesha hivi ndivyo tunavyowataka watoto wa Kiislamu wawe, wachezaji tu, wachezaji. Yeye kazi yake ni kurukaruka na kujifundisha kucheza cheza na nini, upuzi. Sasa wazazi walipoona huu upuzi huu unaofanywa hata baina yao, sasa yalalamika, anachokilalamikia yeye si hao mawahabi, alalamikia jamaa zake wenyewe wapeleka watoto wao kwenye madrasa za mawahabi. Hivi ndio wanavyodai, na inawezekana ni kweli. Mimi nawajua baadhi ya ahlul bid'ah watoto wao wasoma madrasa za sunna, naweza kushangaa yule msimamo wake yule baba tofauti kabisa, lakini akaenda akampeleka pale, lakini akaenda akampeleka pale, lakini akaenda akampeleka. Sababu kubwa ni kuwa wameona natija inayopatikana katika madaris za sunna. Na sababu nyingine sina haja ya kuitaja, wallabibu yakfihi al-ishara. Na sababu nyingine sitaki kuitaja, sije nikaambiwa natukana watu, lakini hii sababu ya pili pia iko. Jamaa wameona ile hatari, wakaamua siwezi mpeleka mtoto wangu kwa yule shekhe wangu, hata kama ni shekhe wangu, namuogopa na namuogopea mtoto wangu, basi wacha nimpeleke kwa madrasa za mawahabi wanavyoita, wana uaminifu kwa wale watoto. Kwa hiyo inaweza kuwa sababu za hao wazazi kuwapeleka watoto wao katika madaris mnazoziita za mawahabi.